Sisi tukikataa handshake, sio sisi. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Hawa ndio matajiri wetu hawa.
Hiyo ni uongo.
Na ndio wanatuambia vile tutasema.
Hiyo sasa, hiyo sasa mumeenda zaidi.
Eh.
Hapana.
Sasa acha kuniguza.
Wewe ni mjinga.
Raila ni baba, Raila ni Amina.
Mimi na president hatuna sauti hii Kenya.
Shut up everybody.
Si unajua mimi ndio mtu ya share pale kwa serikali ya William Ruto.
I never expected it.
Hakuna shida. Sisi ni wafanyikazi.
And don't push us to that pain.
Sasa mimi nataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi.
I never expected it.
Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema.
Hustler is crying. He's saying, please don't increase VAT on fuel. You are saying itapita wapende wasipende.
Yes.
The hustler is telling you that they cannot afford an increase of 5 shillings on bread. You people have already increased price of bread.
Hawa watu ni mafala ama si mafala?
Yesu! You promise these hustlers that you're going to reduce the price of unga.
Bei ya unga ama uende Naivas utakuta iko ya shilingi 200.
Bei ya unga itatoka shilingi 100 ifike shilingi 60.
Mungu, sina nguvu mimi.
Iko ya shilingi 180.
Sisi hatuna nguvu.
Iko ya shilingi 170. Iko ya shilingi 158. Wewe ndio utaamua utanunua gani.
Ruto ametuletea unga ya nyege.
Yes.
Hii unga ni ya nyege.
Hawajaonja hii kitu, uliza sisi ni tamu.
We nyamaza, hujatanjwa.
You are lying to them every single day that unga is now 150, 160. You talk to those same hustlers.
State House waone ugali hakuna, hakuna ndugu yangu.
Hawa watu ya Nyandarua wametuambia hakuna handshake.
Lakini jana niliongea na rais mwendo saa 1 tukazungumza, ikaonekana kwamba msimamo ambao nimechukua kupinga mambo ya housing na kupinga mambo ya kuongeza gharama ya maisha hainiruhusu kuendelea kuwa kiongozi wa chama ya UDA. Kwa hivyo hivi leo, kwa niaba ya rafiki yangu ambaye alikuwa anasema vile yalivyo, natangaza kwamba nimeondoka kwenye uongozi wa chama cha UDA. Natangaza kwamba nimeondoka katika chama cha UDA na mimi nimeamua kukaa na wananchi. Maana tulipokuwa tunatafuta kura tulikuwa tunasema kazi ni kazi, pesa wapi? Mfukoni.
Naona ile ujinga iko.
Toka katika ikulu baba aingie huku ndani.
Aki wewe ni mjinga.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Saa hizi wanatuambia kazi ni kazi, pesa kwa serikali.
Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief.
Kwenda.
Who told you that?
Yesu.
What did you say? Nani anakuambia hivyo?
Allah.
Mnakubali hiyo?
Hapana.
Bei ya sukari imefika shilingi 450.
Tuko na evidence iko hapa.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje?
Hayo ni bure kabisa.
Mnakubali hiyo?
No.
Mafuta tulisema tutapunguza, wanapunguza ama wanaongeza?
Hey, y'all, come look at this.
Wananchi power. Mimi naomba mtu anaitwa William Samoei Arap Mashamba. Tafadhali, let me advise you.
Kama mnalalamika, jipangeni vizuri, kwa sababu mtalalamika siku mingi.
Ala.
Mtalalamika siku mingi.
Before date 19, Ikuwa umetangaza unga ni 40 bob.
Haiwezekani.
Allah. Allah.
Before date 19 ukuwa umetangaza 1 liter ya fuel ni 60 bob.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Wanapungua.
Stop it there, stop.
Sasa sisi tunaweza shindana na tajiri yetu?
What are you saying, bwana?
Hatuwezi.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Sisi tukikataa handshake, sio sisi.
Hayuko normal, hayuko normal.
Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Hawa ndio matajiri wetu hawa.
Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Na ndio wanatuambia vile tutasema.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mimi na president hatuna sauti hii Kenya. Sisi ni wafanyikazi. Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema. Jesus. Hawa watu ya Nyandarua wametuambia hakuna handshake.
Uongo, muongo, tapeli, muongo.
Wacheni upuzi.
Sawa?
Wacheni upuzi.
Lakini Raila anajua Ruto ni mbaya.
Ndio.
I think here Raila is trying to sweet talk Ruto.
Tutajitawala sasa.
Raila, stop sweet talking.
Yesu.
What did you say? Sweet talking.
What are you saying, bwana?
Sweet talking Ruto.
Okay.
Just tell Ruto ya kwamba yeye pamoja na watu ambao wamemzunguka ni wabaya.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Ala.
Kama sivyo, ni kama Ruto amejaribu kuacha ubaya kwa saa hii.
Hey.
Amepata ya kwamba hakuna mahali anaenda.
Hapana, hiyo hapana. No.
Amepata ya kwamba ni kubaya. Sasa yeye anataka kuwe mzuri.
Haiwezekani.
Kwenda toka kwenda huko.
Lakini the people are the man of the big jacket.
Sisi tukikataa handshake, sio sisi. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi.
And with a very big head, he know himself. Anakazia huyu jamaa wezi. Ukiona Ruto sasa amekuwa mzuri.
Na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Hata weight yenye alikuwa ameongeza kwa kuibia Wakenya amepunguza.
Yeah! Jesus.
By force, by fire. Saa hii makoti ambayo alikuwa nayo, in fact tunasikia saa hii kuna fundi State House. Usiku na mchana kazi yake ni kufanya fitting kwa manguo zake rais. Kwa sababu gani? Yaani unasikia wardrobe ya rais inabadilishwa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Anajaribu kufikiria shida za Wakenya na akiona ile pressure akonayo hawezi nona. Ruto amegeukwa na akili ndiposa anatuita baboon.
Jina mzuri. Kibaki pia alikuwa anaita jina mzuri.
Shut up everybody.
Jina ya kubembeleza.
Hiyo sasa, hiyo sasa mumeenda saiti.
Sio jina ya kuharass wananchi.
That guy is a man bwana.
Lakini Ruto anakuja kutuambia sisi ni manyani.
I never expected it.